Ezekieli 37 mstari wa 9 na 10.
Biblia inasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne,
Biblia inasemaje? Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi,
e pumzi, ukawapuuzie hao waliouawa
ukauwapulizie wale waliouawa wapate kuishi tena.
wapate kuishi.
Haleluya!
Amen.
Ndani yako pokea moto wa Roho, ndani yako pokea pumzi ya Roho juu ya kipawa kilichokufa, juu ya chochote kilichoziwiliwa, ndani yako hautaziwiliwa.
Amen. Napokea. Amen. Amen. Amen.
Sema, e Bwana Yesu, ninaomba kwa pumzi ya Roho yako jioni ya leo, Jumatano ya leo, uvuvio wa Roho wako, uamsho wa kipawa, uamsho wa vipawa, uamsho wa maombi, uamsho wa imani, uamsho wa neno, uamsho wa unabii, uamsho wa uinjilisti, uamsho wa walimu, uamsho wa uchungaji.
Ee Bwana Yesu, ninaomba kwa pumzi ya Roho jioni ya leo, Jumatano ya leo, uvuvio wa Roho wako, uamsho wa kipawa, uamsho wa vipawa, uamsho wa maombi, uamsho wa imani, uamsho wa neno, uamsho wa unabii, uamsho wa uinjilisti, uamsho wa walimu, uamsho wa uchungaji.
Oh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, niko tayari siku ya leo niwe shoka lililonolewa, niwe shoka lililonolewa kwa ajili ya kazi yako.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko tayari siku ya leo, shoka lililonolewa, shoka lililonolewa ajili ya kazi yako, fufua kazi yako ndani yangu, fufua vipawa ndani yangu, katika pumzi ya nguvu zako, kwa pumzi ya Roho wako, nakataa pumzi ya mapepo, nakataa pumzi ya wachawi, nakataa roho za giza, nakataa roho zilizonifunika, roho zilizozima kipawa.
Fufua kazi yako ndani yangu, fufua kipawa ndani yangu, katika pumzi ya nguvu zako, kwa pumzi ya Roho wako. Nakataa pumzi ya mapepo, nakataa pumzi ya wachawi, nakataa roho za giza, nakataa roho zilizonifunika, roho zilizozima kipawa. Hebu nenda uombe sasa jioni ya leo, nenda ukatae kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa kila pumzi za kipepo zilizoua kipawa na karama, zilizokalia kipawa, zilizokalia uinjilisti, zilizokalia vikundi vya maombi. Hizo roho za wachawi changanyikeni, hizo madhabahu za kuzimu jioni ya leo, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, nenda uharibu kabisa jioni ya leo. Mwambie Bwana ninakataa, mwambie Yesu ninakataa, mwambie Bwana ninakataa, mwambie Bwana ninavuruga, mwambie Bwana ninavunja, mwambie Yesu kwa jina lako ninaharibu. Prayer, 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 prayer.
Haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu kila roho za kichawi zilizokalia vipawa, zilizokalia huduma, zilizokalia huduma, nakataa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hizo madhabahu za mapepo changanyikeni, zilizokalia El Olam, zilizofunika El Olam, nakataa kwa jina la Yesu, nazing'oa kwa jina la Yesu, naziondoa kwa jina la Yesu, nazitawanya, ninang'oa kila roho za uharibifu, kila roho zinazokalia
Ondoa, ng'oa, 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 ng'oa. Haribu, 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 haribu. Roho yoyote kutoka kuzimu, roho yoyote kutoka kuzimu inayo operate juu yako, inayozuia uamsho wa kiroho ndani yako, inayoua kiu ya ibada ndani yako, inayoua mtembeo wa imani ndani yako, unayeua nguvu ya neno ndani yako, inayoua nguvu ya imani ndani yako, inayozima, inayokalia mlango wa taarifa wa kiroho, inayokalia kinywa na masikio yako, inayokalia hatua zako kiroho. Mwambie Bwana, ninakataa uvuvio wa kipepo, utafanya kazi. Kila uvuvio wa kipepo ninauharibu. Nenda uharibu kila uvuvio wa kipepo, nenda uharibu kila uvuvio wa kipepo ndani yako. Tunaharibu jioni ya leo kila uvuvio wa kipepo kwenye nyumba, kwenye nyumba ya Bwana, kwenye madhabahu ya El Olam, juu ya anga hili, kila uvuvio wa kipepo uharibike siku ya leo. Kila giza walilolituma tunalifuta siku ya leo, tunalivua jioni ya leo. Waliolituma juu ya anga, waliotuma juu ya anga, waliotuma juu ya ardhi, uvuvio wa kichawi, uvuvio wa kipepo, wachawi walioufanya madhabahu za giza, katika jina la Yesu, haribu kila uvuvio wa kipepo ndani yako, haribu juu ya karama na kipawa, haribu uvuvio wa kipepo kwenye karama na kipawa, kwenye kipawa chako, kwenye utumishi wako, kila uvuvio wa kipepo, uvuvio wa magonjwa, uvuvio wa uvivu, uvuvio wa usingizi, uvuvio wa mateso.
Yesu, huo uvuvio wa kipepo unaoleta usingizi ndani yangu, uliyekalia kipawa changu, unaoleta roho ya uvivu, leo utawanywe kwa jina la Yesu.
Yes. Ng'oa, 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 Vuguvugu, kanisa lisiwe baridi katika jina la Yesu aliye hai. Giza liondoke, kila ubaridi wa kipepo, kila ubaridi wa kiroho ulioachiliwa na kuzimu, ulioachiliwa na kuzimu, ulioachiliwa na watawala wa giza, ulioachiliwa na majeshi ya pepo wabaya, uondoke juu ya anga. Tunaita moto wa Roho, tunaalika moto wa Roho, moto ndani ya madhabahu, moto ndani ya hema la Bwana, moto uteketezao uchawi, moto uhamishao mapepo, moto wa Bwana, moto wa Roho, moto wa vipawa, moto wa karama, moto wa maombi, moto wa waimbaji, moto wa waombaji, moto wa waonaji, moto wa manabii, moto wa mitume, moto wa wachungaji, ushuke siku ya leo juu ya madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Ufungue anga, ufungue njia, ufungue mipaka, ufungue malango, ufungue mipenyo katika jina la Yesu. Kila uvuvio wa kichawi, kila uvuvio wa kipepo uharibike leo.
Uharibike leo katika jina la Yesu. Uharibike jioni ya leo.
Yes.
Uvuvio wa kichawi uharibike kwenye huduma yangu, uharibike kwenye kipawa changu, uharibike juu ya afya yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uharibike kwa jina la Yesu Kristo.
Shakatarabasaya, yakatarabasaya, yeketeribababusia. Moto wa Roho, moto wa Roho, karibu Roho wa Bwana, njoo Roho, shuka Roho wa Bwana, shuka Roho wa neema, shuka Roho wa pea pea pea. Ninaisikia roho ya maombi kwa watu, ninasikia nguvu ya uweza, ninasikia nguvu ya maombi inawarudia watu, ninasikia nguvu ya maombi ya watu, nguvu ya maombi. Roho Mungu ananiambia anarejesha uvuvio wa maombi juu ya watu, anarejesha uvuvio wa maombi juu ya watu. Hawataomba kawaida tena, hawatakuwa wabaridi tena, hawatakuwa vuguvugu tena, orepa shakatarabasaya, hawatakuwa wa kawaida tena. Anarejesha nguvu ya maombi kwa watu. Watu wawili wanapokea uvuvio wa nguvu ya maombi. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nguvu ya maombi juu ya watu, juu ya kanisa. Repa shakatarababababasaya, repa papapapaseketarabababasaya. Roho wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Hiyo ni nguvu, hicho ni kipawa, hicho ni kipawa, hicho ni kipawa ulikuwa nacho, hicho ni kipawa ulizaliwa nacho. Roho wa maombi atembee ndani yako, Roho wa maombi azilike ndani yako. Moto wa maombi, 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 moto wa maombi. Mapepo hayatakublock tena, mapepo hayatazuia kipawa, mapepo hayatazuia kipawa, mapepo hayatazuia nyota, mapepo hayatazuia hatua zako. Moto wa maombi, moto wa maombi juu ya madhabahu ya El Olam, moto wa maombi, moto wa maombi. Repa shakatarabasaya yeketekekekeke repa pa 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 yantarararararara yantararararabosaya yandorobosia yeketa yantorobosa. Oh, hallelujah! Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto, wewe ni moto. Baba, tazama wanafunzi uliwashukia, Roho wa Bwana uliwashukia, moto wa Bwana uliwashukia, moto wa Bwana uliwashukia. Walikuwa yapata 15, moto wa Bwana uliwashukia ukawakalia kama ndimi, wakanena kwa lugha, wakaomba. Hata yule Petro akatoka na uweza akaokoa watu 3,000. Baba, achilia neema, wapake mafuta waonaji, wapake mafuta walimu, rejesha neema. O Bwana, neno lako, kiu ya neno lako, wahubiri, rejesha neema, waimbaji wapake mafuta. Robosaya yaketara robosakate. Yes, ndio, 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 ndio. Moto, moto, moto ushuke siku ya leo. Moto, moto wa Roho utembee mahali hapa. Moto aliye juu, moto wa Roho Mtakatifu ushamalaki ushandalalalaiji repasakate yantarabosakata yantarababababosia repasekete. Moto aliye juu, moto aliye juu, moto aliye juu. Ninasikia sauti ya Roho inaniambia watu watavutwa kwenye madhabahu ya Mungu mahali hapa, Wako connected siku ya leo, kuna uwepo utawachukua, utawaleta kwenye madhabahu ya Bwana, maana ndani yao kuna vitu vinaamshwa tena, havitazuiliwa tena ndani yao. Moto wa Bwana uko juu yao, uvuvio wa Roho uko juu yao. Nguvu ya aliye juu itakuchukua kutoka huko, itakwambia wewe ni shoka uliowekwa tayari, wewe ni shoka uliopangwa mtini. Nguvu ya aliye juu iko juu yako, hautaomba kawaida tena, maana wewe umechaguliwa na Bwana, maana wewe umeitwa na aliye juu, wewe umeteuliwa na Bwana. Repaseke tarabasaya robosa. Ndio, ndio, ndio. Sheketa. Roho wa ibada yuko hapa, uvuvio wa Roho uko hapa, uvuvio wa nguvu zake uko hapa. Mwanangu, hautabaki kawaida. Moto wa aliye juu hautateswa tena, hautafungwa tena, hautazuiliwa tena. Repashekekekekerebosa yantarararararabosaya yeketarabasaya yantarabokuria yantarabasaya. Moto uliwakalia yapata watu 15 walikuwa pale yeketarabasaya. Wewe umechaguliwa na Bwana, wewe umeitwa na Mungu aliye juu, wewe ni mzao mteule, wewe ni mtumishi wa Bwana. Mafuta ya Roho, moto wa aliye juu kukalie, moto wa Roho Mtakatifu kufunike. Repa yantarabasaya. Pea omba, mwite, mbembeleze Roho. Roho anashuka, Roho anashuka. Roho la Bwana ni mzuri, Roho wa Bwana ni mwaminifu. Yeye anatusaidia kuomba, anatusaidia udhaifu wetu, anatusaidia matendo yetu. Yeye Roho Mtakatifu ni mzuri, yeye ni kava letu, yeye ni vazi letu, yeye ni ushindi wetu. Roho wa Bwana ni ushindi, Roho wa Bwana ni nguvu yetu, Roho wa Bwana ni nguvu yetu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Sheketa.
Ana sababu, ana sababu, ana sababu. Moto, uvuvio, uvuvio wa neema.
Ndio maana unaitwa Jehova,
Kristo,
ndio maana unaitwa Jehova.
Jesus,
Ulisema utatenda
amini Bwana
na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova.
anatenda, anatenda, yuko hapa,
Ndio maana unaitwa Jehova,
yuko hapa.
ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda
Ebasa,
na umetenda, ndio maana
tulizuiliwa lakini Bwana akatenda.
Juu ya mabwana. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokanyaga kwenye uwepo huu mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliosogea hemani mwako kwa ajili ya kufufua na kuhuisha na kuachilia nguvu ndani yao. Ninajua Bwana umetenda. Ni siku ya kwanza Mungu wetu, Roho Mtakatifu, najua u mwaminifu, utatenda na zaidi ya kutenda. Ninakuomba moto wako usizime ndani yao. Naomba Roho Mtakatifu usinyamaze ndani yao. Moto huu Bwana ukatende kazi hata njiani, ukafanye kazi malangoni wanapokwenda, ukatembee nao mahali pa biashara na kazi wanazofanya, wakakuone wewe katika matendo makuu ya kimungu kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana. Tunaamini. Amen. Kamata sadaka yako. Mwamini Kristo Yesu, mletee tu madhabahuni. Chukua tu hiyo sadaka, njoo nayo madhabahuni pa Bwana, mwambie Bwana jambo. Njoo tu madhabahuni, mwambie Bwana, nimepata upendeleo hata wa kusogea patakatifu pako. Ninakuja kwenye uso wako e Bwana, unichunguze, unisikie. Sogea tu uachilie sadaka yako. Mwambie ule moto wa uamsho juu ya afya, wewe unahitaji afya, unahitaji kufunguliwa, unahitaji uponyaji, unahitaji karama za Roho. Mwambie Bwana, niko hapa, nimekuja kuchukua uvuvio wa Roho wako ndani yangu, na sadaka hii wacha ikawe harufu nzuri ya manukato katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, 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 kwenye uwepo wako sitatoka jinsi nilivyoingia. Ninakuja Bwana nikichukua neema yangu, ninakuja nikitoka na jibu, maana Yesu wewe ni jibu. Walichukua kwenye madhabahu za giza, na mimi ninachukua kwenye madhabahu ya nuru. Waliiba kupitia uchawi, waliloga kupitia madhabahu za giza, mimi ninakuja uweponi mwako. Ninakuja kuchukua e Bwana, ninakuja kurejesha vipawa vyangu, nakuja kuondoa mawe yaliyopandwa, yaliyowekwa kama vizuizi katika njia zangu, kwenye vipawa vyangu, katika karama, juu ya lango la ndoa, juu ya lango la biashara, juu ya kipawa cha huduma, juu ya kipawa cha kuimba, juu ya afya, juu ya nyota ya ndoa, kitu chochote kile shetani alichokinyamazisha ndani yako, mwambie Bwana, kwenye uvuvio huu roho yoyote isikae ndani yangu, ikatawanyike katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Mungu u mwaminifu, kwa neema yako Bwana, neema ipitayo neema za wanadamu ikawe juu yangu katika jina la Yesu. Baba, nimeomba kwa neema yako takatifu. Wewe ni mwaminifu, hayupo mwingine. Wewe ndiye jibu la wakuchao. Mungu akawe jibu kwa ajili ya sadaka zako, akazilizie sadaka zako hata siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu kwa nguvu zako umenifungua, umenibariki, umenipa jina na vazi jipya. Asante kwa uvuvio wa Roho wako ndani yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu akubariki unapotoka, mabaya yasikupate, malipizi yasiinuke juu yako wewe, wala nyumba yako, wala mume wako, wala watoto wako, wala chochote unachokifanya, wala kwa wazazi wako, wala kwa biashara yako. Ninayefunga maloza malipizi na kemea, hakitainuliwa. Silaha yoyote haitakupata, pepo lolote halitakuweza. Moto aliye juu umekufunika, damu ya Yesu imekufunika na moto umekuzingira. Silaha yoyote itaharibiwa, mapepo yoyote hayatafanya kazi. Nenda na ushindi wa Bwana uwe upande wako katika jina la Yesu. Sema amen. Tuonane siku ya Ijumaa kwa ajili ya mkesha wa revival. Hapatoshi, mwambie uje na jirani yako, mwambie twende ukafunguliwe, twende ukapokee neema. Sema amen. Waambie na wale wavivu wakuja ibadani, neema inaongezeka. Wakiwauliza yo, huyo ndio yule niliyetabiri, ambia ndio yeye. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, kwa utukufu wa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikukalie. Sema amen. Nipe hiyo mikono upake hilo tumbo lako.